Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyakati wa pili sura ya 26. Haleluya. Mtu mmoja akipata, lakini kabla hajasoma hapo nitasoma mimi kwanza kitabu cha Zaburi sura ya 53 mstari wa pili. Haleluya. Mtumishi mmoja baada tu ya mimi kusoma hiki kitabu, na wewe utasoma Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka wa 10, alafu utaruka utasoma mstari wa 16 mpaka wa 23.
Wameuni. Na Waamoni wakampa Uzia zawadi, likaenea jina lake mpaka pa kuingilia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno. Tena Uzia akaujenga Yerusalemu minara penye lango la pembeni na penye lango la bonde, na ugeukapo ukuta akaitia nguvu. Mstari wa 10.
Andike kichwa cha somo. Kina vichwa vingi, lakini natamani ujiandike wewe mwenyewe kwamba nijapoinuka au ijapokuwa nimewekwa katika nafasi, Bwana nisaidie niendelee kunyenyekea. Haleluya. Kupitia wewe, watu wanamuona Mungu kupitia wewe. Je, nia yako bado iko pale pale au umelewa na zile sifa au ule utukufu? Unafika mahali unajiona kwamba ni mimi, yaani bila mimi hiki kitu hakiwezi kwenda. Anapowekwa katika nafasi na kiburi. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Neno la Mungu ukisoma katika mstari ule wa 16 na 23 katika sura ile ya 26 Mambo ya Nyakati ya Pili, neno la Mungu linasema, lakini alipokuwa na nguvu moyo wake ulitukuka hata akafanya maovu. Ile nguvu, haleluya, ile nguvu ambayo iko inafanya kazi ndani yako, na ile nguvu iendelee kufanya kazi siku hata siku. Haleluya. Sio kwa kukaa tu mbali na kuona watu wengine wanafanya. Lazima nia yako thabiti iendelee kuwa vile vile, maintain ile nia yako kutoka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kukengeuka, uasi ni kukengeuka, kwenda kinyume cha utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni uovu. Mtu ambaye amekengeuka, utamjuaje kwamba huyu mtu amekengeuka au huyu mtu uovu uko ndani yake? Basi hata kama hauoni, hakubali kufundishika. Mtu wa namna hii hakubali kufundishika. Mkononi cha kufukizia uvumba, naye alipowaghadhibikia makuhani ukamtokea ukoma katika paji la uso. Bwana ambiwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Za ukengeufu, kujihesabia haki. Anasema tafuteni kuwa na amani, tafuteni kuwa na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Amani inakuja hata wakati ule ambao wewe mwenyewe binafsi unaona sasa hapa yule kanikosea, lakini kwa sababu nataka amani nashuka. Huyu mtu ni mjuaji, kila kitu anajua, haheshimu mamlaka iliyowekwa, hazingatii itifaki. Kama Uzia hapo, yeye akajipeleka hekaluni, akaenda kuchukua chotezo, anaenda anafukizia uvumba, wakati ile kazi ilikuwa ni kazi ya makuhani. Ambaye amekengeuka ni mtu mwenye kiburi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na tunaona Uzia nini kilimkuta. Mheshimiwa Rais anasema tuombe pale, sisi ambao tunaamini tunasema ni Mungu kazungumza kupitia kiongozi wa nchi, si ndio? Na ndio maana mchungaji wetu, bishop wetu mtoka mbali akatoa oda kwamba tufunge siku ngapi? 7. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka mamlaka popote pale ilipo. Kwa udogo yawezekana utaitathmini ukasema hii ni ndogo siwezi, lakini Mungu anakupimia hapo. Haleluya. Hapo padogo unapopaona wewe ni padogo, Mungu anapapimia hapo. Mungu anapokuweka katika nafasi, Mungu anapokuweka katika nafasi, nia yako ya kumtafuta Mungu ni ile ile.